Mwezi wa haki, mwezi wa kutubu. Alafu siku zinavyoenda haraka jamani. Yaani kesho kutwa, leo chungu cha 8. Kesho kutwa tu hapo chungu cha 10. Kumi la kwanza linaisha. Yaani mpaka raha. Kumi la kwanza linakuja kumi la pili, kumi la maghfira. Yaani Waislamu tushinde sisi kutubu. Mwezi wa kumomba Mwenyezi Mungu. Mtu una dhambi kibao, una dhambi mwezi mwaka mzima unafanya dhambi. Mwezi huu mmoja tu, mwaka mzima unaomba, unatubu, unaomba Mwenyezi Mungu mwezi huu. Lakini kuna Waislamu wengine washenzi washenzinyo hawawezi kufunga, eti mtu anasingizia na vidonda vya tumbo, sijui mwingine sijui nina kuanga, sijui na ugonjwa wa kurithi. Tatizo dunia ya sasa jamani. Yaani siku zinaenda haraka kweli yani. Alafu kuna Waislamu wengine mtu utakuta anasema eti anafunga lakini kutwa anasengenya sengenya. Sasa hao utakuwa wamefunga wamefungasha. Kama Mariam Kujela. Mariam Kujela anafunga lakini kutwa we kusemana semana we kusema kusengenya sengenya we.
Jirani.
Mashula.
Asubuhi ba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Tumepata tena asubuhi nyingine kwa leo.
Mashallah.
Kwa sasa mume wangu ndio unaondoka.
Sasa hizi sasa mida kazini au?
Sasa mume wangu, mimi hapa nataka mwakani, yani mwakani tufunge ndoa, nifanye bonge la harusi. Maana kuna watu wanasema sema sana. Ili tukafungie mwezi wa Ramadhani huko kwenu.
Sasa baby, yani hilo swala la harusi tulishaongea sana. Si ndio? Yani kwamba kuna watu wanaongea wanakosa muda wa kufanya, sisi tutaoana, alafu tutawapa kadi ya harusi. Waje Katari.
Kweli.
Katari tunaenda kufunga Ramadhani Katari.
Yaani mchana anze usiku mbu basi najionea tabu tu.
Haya mume wangu.
Basi baadaye.
Haya mimi yatima mapenzi nisikitike kidogo.
Haya, kazi njema mume wangu eh.
Haya.
Nisikitike.
Fike mimi.
Haya mume wangu.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Hivi wewe mwanamke eti mume wangu sijui mwakani unioe. Akoe kwa kitu gani kipya? Kila kitu champa, ushampa kila kitu. Akoe kwa kitu gani? Alafu kwanza uoni mwezi huu, alafu eti unasema unafunga. Hivyo unafunga, unafunga, unafungasha. Wewe mtoto wa Kiislamu hujaolewa, unakaa na mwanaume alafu unasema unafunga. Dini gani iliyoandika hivyo? Yaani hiyo funga yako ni batili.
Kwani wewe nani? Mamangu mzazi, dada yangu, shangazi yangu, bibi yangu, mpaka unipangie maisha yangu? Wazazi wangu wapo huko hawajui hata maisha yangu kama naishi na nani wala nafanya nini. Wewe nani kunifuatilia maisha yangu? Alafu wewe unafunga funga kimpango wako. Hayo ni maisha yako. Maisha yangu mimi hayakuhusu bibi, si unanielewa?
Yaani mimi niache kufuatilia maendeleo mwanangu shuleni nikufuatilie wewe. Sina muda wa kufuatilia wewe dada. Nakuambia kama unasema unafunga, wewe ufungi kitu, unafungasha, wewe funga yako batili. Dini haijaandika hivyo. Kwani wewe una ndugu? Ungeenda basi hata uko mkoani huko kwa ndugu zako, ungeenda kusubiri Ramadhani iishe ndio urudi kwa huyo bwana. Lakini Ramadhani ya mwaka jana umekaa na huyo bwana unasema umefunga. Ramadhani tena hii haujaolewa bado unakaa na bwana afu unasema unafunga. Hivyo unafunga kitu gani wewe? Au unamjaribu Mungu wewe? Mwezi mmoja tu usingeenda hata mkoani kwenu uko Tanga, ungeenda kusubiri ukirudi ufunge, ukimaliza funga yako ndio urudi huko mjini.
Mimi sifungi.
Mwezi mtukufu huu umetoka.
Mimi sifungi. Mimi sinafunga hapa, si nipo kwenye somo hata kanifungie nini? Nifungie mdomo nukie zipu au? Wewe vipi wewe? Wewe mwenyewe hapo ulipo una hata mume.
Kwa hiyo
Juzi tu nimeona kibwana unakitoma usiku wa manane. Haya, yule bwana alikuwa anakuja kufanya nini? Kuchukua hela ulinzi. Asubuhi ukiamka na mijuba. Embo achana na mimi wewe.
yo, wewe usinipakazie dhambi kabisa. Mimi msimbe wala sina haja ya kuona wewe bwana, sijui kwa na mume. Nafunga dada. Mimi sio shetani kama wewe ambaye unatinduana mwezi mtukufu mzima wewe tena unasema unafunga afu unakaa na bwana, bwana mwenyewe hajakuoa. Lo, mjambani Mungu shuka basi umpiga taladi huyu kiumbe. Lo.
Nenda huko, acha kufuatilia maisha yangu mimi.
Mnenda kwa kifurugobe usakobe wewe. Bwana go. Shetani go. Sasa bwana funga kitu gani? Yaani baada ungeenda kwenu uko Tanga, ungeenda kusikilizia hata Ramadhani kwanza iishe ndio urudi kwa wadangaji wenyewe wote sasa wamepumzika. Lakini wewe Haya. Jamani muone huyu msungo wa sheria shirikana na kijiji na serikali za mtaa, eh? Umejianika hapo eti unajilemba kabisa, unajidambua dambua mwenyewe huu mwezi mtukufu. Hivyo wewe hiyo dini gani imeandika hivyo mtu akifunga ajilembelembe, tena wewe hujaolewa. Alafu umejianika hapa nje, watu wanapita hapa, watu wanakuona. Hivyo unataka kumtamanisha nani huu mwezi mtukufu? Una saumu zao unataka kuwatamanisha watu hapa nje wanaopita, watamanisha watu wafungulie, eh? Waharibie watu saumu zao.
Kwani wewe Kabwela vipi? Mbona unapenda kunifuatilia sana maisha yangu wewe? Wewe mimi unanilisha na mume wangu au unatulipia kodi? Unachokitaka haswa kwangu kitu gani? Au unataka kuniloga? Unatafuta njia ya kunilogea. Hasa mimi mwenzako uniwezi. Maana naona kama ni maneno yote umemaliza, ya kwenye kanga, ya kwenye mikeka, ya kwenye sijui vikapu, yote umemaliza maneno. Sasa sijui umebakiza tu chai kuniloga, uniwezi. Vipi kwani? Au unatamani maisha yangu? Unatamani?
Mbwa kabwela mnukanya wewe. Mimi nitamani maisha yako wewe shetani wewe, shetani wa mguu mmoja, shetani wa pinki, shetani wa blue.
Hey.
Mwijaku mkubwa wewe. Yaani wewe unashinda kufunga. Tena usilamsha vinyweleo kabisa. Usilamsha vinyweleo. Mimi sio kama labda najifanya naijua sana dini au naijua sana funga, lakini kuna vitu vingine jamani vinaonekana kabisa.
Ati
Eti wewe mtu umefunga, unajipaka vilipstick wenyewe tunajidemba kabisa. Unamtamanisha nani na mumeo yupo kazini? Wewe bwanako sio mumeo, maana hujaolewa wewe. Hujaolewa afu unasema umefunga. Wewe ufungi kitu. Yaani wewe unasema umefunga alafu una minywele kwa kichwani ili bidi ujistiri size hapo. Umefunga fungasha wewe. Wewe umefunga mlango.
Nipiga radi mimi? Utasubiri sana. Maana wewe sio mtu wa pumzi. Wewe ungekuwa unafunga kweli, ungekuwa unadili na funga yako. Unadili na swala huko misikitini. Sio kuchunguza mitaani nani anaishi na nani, hawana ndoa, nani anaishi sio na nani kafanya nini. Huo muda unaotoa wapi kunifuatilia mimi maisha yangu? Au unamtaka bwanangu siku moja nimruhusu aje chumbani kwako? Maana naona una hamu wewe. Sikuelewi wewe. Vipi wewe kufuatilia maisha yangu? Ha? Ovyo. Bure wewe mchawi wewe. Nishakuona wewe ni mchawi, unatafuta bifu na mimi ili uniloge. Hasa mimi uniwezi mwenzio. Yaani hata ukisema uniloge uwezi, utachina. Maana naona maneno kila siku yanakuisha tu, hakuna jipya. Kila siku maneno ni yale yale. Huchoki. Huchoki. Fanya yako bwana wewe.
Nikuloge. Yaani labda wewe ndio uniloge mimi. Mimi mwenzako mtu wa Mungu, mtu safi kabisa. Nafunga kwa ajili ya Allah. Wewe watu wazima wenzako kwanza wanasuka mikeka huko wanakuuza samaki. Wewe mtu mzima wewe tu unajilemba lemba hapo saizi, baada ufunge au ungeenda kutafuta ile futari, maana funga yako yenyewe ni batili. Ungeenda kutafuta, mimi nimetoka sokoni kwenda kununua futari saizi, nataka tulofunga na tunajulikana. Sasa ningeenda hapo nipike. Lakini wewe muda huu eti unajilemba lemba hapo, sijui unajidambua dambua, alafu unasema umefunga umevaa midude milembe lembo hiyo. Hiyo nini hiyo umefunga uitupe mwezi mmoja tu wewe jikaze bwana.
Yaani kwanza naomba uniache na maisha yangu. Kama kufunga nafunga mimi na mume wangu ndani, tunayoyafanya na anayetuona ni Mwenyezi Mungu, na hiyo funga yetu anayepokea ni Mwenyezi Mungu, sio wewe. Kwa hiyo tuache na maisha yetu. Upo bibi? Kuna siku nitakuja kukuvua mijuba yako hiyo kweupe nikuzalilishe nikuache uchi. Kama kunifuatilia.
Na siku utanivua juba langu na ndo siku hiyo Mungu atakupiga radi. Yaani utapasuka, utakuwa huku upande huku mmoja utakuwa huku, upande mmoja utakuwa hivi. Mimi mtu wa Mungu dada, upo koma kama puto. Ufunge na hapa uondoke kwenye kichumba, uende ukafunge huko mkoani kwenu ukatulie, Au kama bibi basi nimwite hata shehe hapa aje kuwafungisha ndoa hata ya uji madufu hayo tutapiga Ramadhani kiisha, Lakini
Tunifungishe ndoa mimi mwanao, mdogo wako unaokoa na mimi au?
basi usifunge. Usifunge tujue moja. Usifunge tujue moja. Yaani mimi unanikorofua roho yangu wewe.
We vipi?
Mkapika futari yangu mimi.
Hizo sio shida zangu mimi na mume wangu. Tena arudi vizuri mume wangu, tujiachie na mahaba yetu, tuendelee kukumiza roho. Maana unaona unaumia sana. Tunafunga ndio na tunalala humo ndani. Kitanda kimoja mimi na mume wangu. Mungu ndio katukutanisha bwana. Vipi kwani? Au una bwana, hujapata bwana siku nyingi? Nilimwambia aje chumbani kwako huko.
Yaani ona sana funga kuta unapaka paka mikorogo tu unajichubua. Wewe nisiye mkwani nikapika futari mimi nisiye kafungulia saumu yangu.
We kapike stari huko we bwana. Stari yenyewe ya maana unaopika hakuna.
Nisiye kafungulia saumu yangu kwa ajili yako wewe shetani wewe mguu mmoja wewe paka mweusi ule jana ya mikosi uonekane siku za kazi wala za mapumziko.
Kapike mitambi yako huko. Kapike bwana mchapati yako ya maji huko ule.
Mimi unaniuzi sana. Yaani wewe ufungi kitu wewe. Funga yako batili. Sasa ustazi, mimi nimekuita hapa kama nilivyokuelezea kule madrasa nilivyokufuata. Majirani zangu na mimi nishaongea nao sana. Pengine labda ukiongea nao wewe namna ya kuishi, namna ya kuwa ndani ya mwezi huu mtukufu, watakuelewa. Mimi nimeshajaribu kadri ya uwezo wangu. Lakini naona hawanielewi ustazi. Labda pengine ueleweshe na wewe majirani zangu hawa.
Basi inshallah. Basi inshallah ile jambo limeisha hilo. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumtakia rehema kipenzi chetu cha umma Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahusia nafsi yangu na husia nyinyi ndugu zangu Waislamu na nyinyi pia. Huu ni mwezi ambao wa kufanya mema na kukatazana mabaya.
So mwezi huu peke yake tu, ni miezi yote Uislamu ndio unavyotaka. Nikianza hapa na dada yangu Zai, Uislamu hautaki kabisa kukaa kichwa wazi. Uislamu hautaki kabisa, na isitoshe kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mtu hahitajiki mwanamke yoyote ambaye yuko bare kukaa kichwa wazi.
Alafu anasema anafunga ustazi.
Cha pili, unafungaje mtu wakati unakaa na mwanaume ambaye sio halali, ambaye wazazi wako hawamjui na wala huyo hawamjui na wala hamjafata nasaba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anahitaji kufunga ikiwa yupo tohara. Nyie mna janaba wote wawili, na kwa hiyo mkifunga mnabaki na njaa tu. Funga tu, kabla hujaanza kufunga tu mtu unahitajika uwe msafi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambiaje, somu taswihu, fungeni na mtapata afya. So afya tu mnazijua nyie tu afya, kaongelea afya kiukubwa zaidi kabisa. Ningetolea mfano huyu hapa Pungasese jirani yenu, mwangalie jinsi alivyo, ananawiri mashallah, ni anafunga. Ndio pale ile hadithi inasema somu taswihu, fungeni mtapata afya. Haumwiumwi huyu wala hapati matatizo. Lakini nyie hapa matatizo kwenu yatakuwa yaishi, sababu mnadhini na hamjui nini maana ya funga. Kama ndugu yangu Amadi, hii kwa Muislamu ambaye unafunga sio sawa kabisa.
Yaani hivi hivi ukaa hivi wazi kama umejiachia chia hivi wazi kama mbuni hivi vifuti vyenyewe vidi vifuniko hivi kama mbuni wa
Sawa sawa. Sawa jirani.
Basi mwache mume wangu basi
Serengeti.
So mume wako sema astaghfirullah mara tatu, bado unaendelea kukosea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
sasa.
Hajakuoa huyu.
Unakosea. Amwache mume wako hivi, anaendaje msikitini na anafunga? Hamuoni bado tu nyinyi wenyewe tu hapo mnajiwekea doti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuweni watu wema, kuweni wacha Mungu kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini. Walioamini ni Waislamu. Waislamu ndio wameamini. Sasa nyewe kina nani sasa? Hamjaamini dini yenu? Kwa nini nyinyi mpo barehe na mnaamini Uislamu? Kwa nini sasa mnafanya hivi? Kwa nini mnazini mwezi mtukufu Ramadhani? Badilikeni ndugu zangu Waislamu, badilikeni, kwa sababu mwezi huu mtukufu Ramadhani Mwenyezi Mungu kafungia maibilisi wote laana kubwa.
Mashetani, majini wote wamefungiliwa minyororo mpaka vitukuu vyake ustazi.
Sasa mimi sinisongee sana nikawachosha, naombeni mbadilike. Nikianza na Zai. Zai, unywele wako kuonekana kwa mwanaume ambaye sio halali yako ni dhambi, dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dhambi sana. Amadi, mimi nakuombeni inshallah
Mashallah.
Mungu afanye wepesi, muoane kama mnapendana kweli,
Inshallah. Inshallah.
na licha kuoana na mwanze kubadilika, sio kimavazi tu, mpaka nafsi. Tusongee sana nikawachosha, sababu mmesikia adhana, alafu unajua mimi ni imamu wa msikiti wa Makumbe kule. Basi inshallah kama mna lolote la kuongea hapa kwangu muongee, then mimi ni masjidi pale.
Mimi niseme kitu kimoja ustazi, sisi binafsi mimi na mwenzangu tumekuelewa kwa ukubwa sana. Na sio kwamba dini hatuifahamu, dini tunaifahamu, na kikubwa kwamba familia zetu zilitupitisha madrasa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni makuzi tu, ni au ni ujana tunaweza tukasema, na pia kukumbushana ndio kitu kikubwa kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba mimi na mwenzangu tutaonyesha mabadiliko kuanzia hivi sasa.
Na mimi tu labda hapo niongeze, ustadhi, asante sana kwa kuja kutuelimisha.
Maana Pungasese hapo ndugu yangu jirani yangu alikuwa anajaribu kunielewesha mara kwa mara, ila kama unavyojua sisi wanawake huwa tukikutana hakuna anayekubali kushindwa, kila mtu anataka kujiona yeye yuko sahihi. Kwa alikuwa anajaribu kunielewesha kama hivi ninavyofanya ni makosa, ila nafikiri nilishindwa tu kumuelewa, ila nikushukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Ubadilike, maisha mafupi.
Asante sana kwa kutuletea hapa ustazi, ametupa darasa tumeelewa vizuri. Asante sana jamani, endelee tu kuwapa nasaha na wengine. Sisi tumeelewa.
Basi inshallah mimi nisiwe mgaji sana hapa, kuja tuombe dua Mungu afanye nyepesi kwenye mambo yenu na Mungu amjalie Pungasese awe anaendelea na moyo huo huo.
Amin.
Sawa.
Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Amin.
Amin.
Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Amin.
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
Amin. Amin.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
Amin.
La ilaha illa Allahul arshil karim.
Amin.
La ilaha illa Allah rabbis samawati wa rabbil ardi wa rabbil arshil karim.
Amin.
Wa sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi inshallah mimi naenda msikitini.
Aya ustazi, au barikiwe sana kiukweli.
Basi mkono wa heri.
Basi inshallah.
Yaani hawa washenzi washenzinyi washindwa kubadilika wao tu wao. Maana mawaidha wao hapa nadhani watakuwa washaelewa. Jamani mbadilike, maisha mafupi haya. Ramadhani yenyewe kwa mwaka tena mara moja tu, eh? Tutubu jamani, dhambi kibao.
Pungasese, punga. Pungasese, punga.